Naam, mtazamaji wa News Update, karibu sana katika kipindi cha Hoja kwa Hoja. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kuweza kuyajadili mengi ambayo tumekuandalia katika siku ya leo. Tumekuwa na utaratibu wa kuweza kugusa katika maeneo mbalimbali, hasa tukiwa tunaangalia katika maeneo ya teknolojia, lakini tumekuwa tukiangalia katika siasa, uchumi pamoja na mambo mengine mengi. Na siku ya leo kama ambavyo tumekutana kwa mara nyingine, siku ya leo tutaangalia zaidi katika masuala ya teknolojia na habari, na nimepata fursa ya kumkaribisha afisa mawasiliano na uhusiano kutoka mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Yeye anafahamika kwa jina la Selina Mwakabwale. Karibu sana Selina Mwakabwale katika meza yetu ya Hoja kwa Hoja hapa.
Asante sana. Asante.
Na mtazamaji, nikujuze tu kwamba tutajikita zaidi katika masuala mengi, lakini zaidi tutaangalia juu ya uzinduzi wa kampeni ya kuelimisha umma ambayo wao kama UCSAF wamekuwa wakifanya, lakini vile vile yapo masuala ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa minara zaidi ya 750 ambayo ni moja kati ya jambo kubwa sana ambalo wao wamelifanya, pamoja na mambo mengine mengi ambayo tutayagusa, maboresho ya minara na vitu vingine vingi. Kwa hiyo tutakuwa tukijikita zaidi hapo na kujua namna gani Watanzania kwa sehemu moja ama nyingine wananufaika na mawasiliano na huu mfuko wa mawasiliano kwa wote. Mimi nianze tu kwanza kuna watu wengi inawezekana wanafahamu ama wengine hawafahamu ama wengine hawajui majukumu zaidi ya hasa mfuko wa mawasiliano kwa wote. Tunapozungumzia UCSAF, malengo yake, dhamira zake, uanzishwaji wake na ujumla hii taasisi. Hebu tusaidie kwa yule ambaye anatamani sana kufahamu kuhusiana na mfuko wa mawasiliano kwa wote.
Asante, nashukuru sana.
Ndio.
Mfuko wa mawasiliano kwa wote ni taasisi ya umma, lakini watu wengi ukisema taasisi ya serikali ndio wanakuelewa kwa sababu wanajua serikali ni kitu ambacho watu wengi wanakielewa. Kwa hiyo hii ni taasisi ya serikali ambayo iko chini ya Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Sisi kama mfuko wa mawasiliano kwa wote tulianzishwa mwaka 2009 mwezi Julai ndipo tulipoanza kazi, lakini jukumu letu ambalo serikali imetupatia ni kuhakikisha kwamba huduma za mawasiliano zinafika kwenye maeneo ambayo hayana mvuto kwa wafanyabiashara. Sasa neno hilo inawezekana likawa pengine si rahisi sana kwa mwananchi kuweza kulielewa, na pengine nilifafanue kwamba tunapozungumzia maeneo ambayo hayana mvuto kwa wafanyabiashara ni maeneo gani? Tunapoiangalia kwa mfano sekta ya mawasiliano, na hapa nizungumzie mawasiliano ya simu, tunaona kwamba kuna wawekezaji ambao wamewekeza, wanaweza kuwa ni wazawa ama ni watu wanaotoka kwenye mataifa mengine, lakini wamekuja Tanzania kwa ajili ya kuwekeza kwenye sekta ya mawasiliano, kwamba wao ni watoa huduma, kwa hivyo wanataka watengeneze faida. Sasa kila mfanyabiashara huwa anaangalia ni wapi naweza nikawekeza ili kwamba niweze kupata faida. Kwa hiyo watoa huduma pia wako katika mtazamo huo, anaangalia eneo ambalo anajua kabisa kwamba hapa nikijenga mnara ili nipeleke mawasiliano hapa nitapata faida. Mathalan kwa mfano hapa Mwanza mjini, unaona jinsi Mwanza ilivyochangamka.
Ndio.
Hapo ukimwambia mfanyabiashara njoo uwekeze, hawezi kujifikiria mara mbili.
Sawa.
Lakini utakapomwambia labda nenda maeneo ya kijijini, ataona kabisa nitawekeza, lakini mwisho wa siku siwezi kupata faida ambayo ninaitarajia kutoka kwenye hii biashara. Kwa hiyo mfanyabiashara akishafanya hiyo tathmini yake, akaona kwamba hili eneo mimi kwangu halina mvuto kwa sababu halina wananchi wengi wanaotumia huduma za mawasiliano au hali zao za kiuchumi ziko chini, lile eneo analiacha, anaenda kwenye maeneo ambayo kwake yeye yanamvutia kulingana na kwamba atapata faida kwa urahisi. Sasa serikali ikasema kwamba kwenye haya maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara bado kuna Watanzania ambao wanaishi na mawasiliano ni moja kati ya huduma muhimu kama zilivyo huduma nyingine, kama unavyozungumzia afya, unavyozungumzia elimu pamoja na huduma zingine. Kwa hiyo serikali ndio ikaamua sasa mwaka 2009 itengeneze ama iunde sheria, iruhusu mfuko wa mawasiliano kwa wote uweze kufanya kazi. Na hii taasisi imeanzishwa kwa sheria ya Bunge namba 11 ya mwaka 2006 kwa lengo hilo ambalo nimelielezea.
Shukuru sana Selina kwa maelezo hayo ambayo umeweza kuyatoa kuhusiana na uanzishwaji wa huu mfuko wa mawasiliano kwa wote. Mimi nataka nifahamu mmefanikiwa kiasi gani baada ya uanzishwaji wake?
Wakati taasisi hii inaanzishwa mwaka 2009 mpaka hivi leo tunavyozungumza mwaka 2024, tayari serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote imekwisha kuingia mikataba na watoa huduma ya kufikisha mawasiliano katika kata 1974. Sasa kwa sababu hatujazungumzia tunafanyaje kazi, inawezekana mtu asielewe hii mikataba ni kwa ajili ya nini. Labda nirejee kidogo kwenye kuelezea kwamba namna gani UCSAF inafanya kazi.
Karibu sana.
UCSAF inafanya kazi kwa kushirikiana na watoa huduma ambao ni haya makampuni ya simu.
Ya simu, okay.
Wao kama tulivyosema wako kibiashara.
UCSAF ipo kwenye kuhakikisha kwamba huduma hizi zinafika kwa mwananchi mahali popote pale alipo bila kujali kuna faida ama hakuna faida.
Kama kuna hasara.
Sasa serikali ilivyoanzisha huu mfuko ikaipa jukumu la kufikisha huduma za mawasiliano, lakini katika mfumo wa namna gani? Katika mfumo wa kushirikiana na sekta binafsi, kwa maana ya watoa huduma.
Okay.
UCSAF inachofanya au serikali inachofanya, inatoa ruzuku, inampatia mtoa huduma aende akajenge miundombinu ya mawasiliano kwenye maeneo ambayo hayana mvuto. Mathalan, wataalamu wanatuambia kwamba mnara mmoja unapoona umekamilika mpaka unatoa huduma, gharama yake inakadiriwa kuwa milioni 300 mpaka 350.
Okay.
Sasa kwa sababu mtoa huduma hawezi kuwekeza milioni 350 yote, serikali inasema mimi nitakupa labda asilimia 40 ya hiyo milioni 350. Asilimia 60 inayobakia utatafuta wewe ama utaongezea ya kwako wewe uende ukajenge miundombinu ya mawasiliano. Na tunafanya vile kwa sababu gani? Mwisho wa siku serikali ikifikisha huduma ya mawasiliano kwenye lile eneo inakuwa imepeleka huduma kwa mwananchi, lakini huyu mwenye kampuni ya mawasiliano ataanza kufanya biashara, hata kama ataanza kufanya biashara kwa kiwango cha chini, lakini ataanza kufanya biashara kwa maana ya kwamba mnara wake ukijengwa pale, watu wataanza kununua zile vocha, hata kama ni za 500, hata kama ni za 1000, hata kama ni kwa kiwango kidogo, lakini wataanza kununua.
Okay.
Watu wataanza kutumia pesa wazazi wao na ndugu zao walioko kwenye yale maeneo, wataanza kufungua vibanda vya kufanya biashara za miamala. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, huyu mtu hii kampuni itaanza kuzalisha pesa ambayo kidogo kidogo ataanza kurudisha pesa yake. Lakini pia kumbuka, haya maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara hayakai kuwa ni maeneo yasiyo na mvuto wa kibiashara miaka yote.
Okay.
Kadri muda unavyoenda yanabadilika na kuwa maeneo ya mjini. Mtu akija hapa Mwanza kwa mfano atasema miaka ya nyuma palikuwa hapako hivi, yani pamechangamka zaidi. Kwa hiyo hata maeneo ya pembezoni yanaenda yanabadilika. Kwa hiyo wanasema wazungu, eventually lile eneo litakuja kubadilika, litakuja kuwa eneo la mijini. Kwa hiyo ataanza kuzalisha faida ya kawaida kama anavyozalisha katika maeneo mengine. Kwa hiyo namna tunapofanya kazi sasa, tukisha kwanza tunayaainisha maeneo ambayo yana changamoto za mawasiliano, na hii tunafanya sisi kama UCSAF, lakini ni wizara kupitia kwa UCSAF, kwa maana ya kwamba UCSAF na wizara na taasisi zingine ambazo ziko chini ya wizara yetu, tunaenda kwenye haya maeneo ambayo aidha labda yamewasilishwa na viongozi, kwa sababu tunapokea taarifa kutoka kwa watu mbalimbali wakiwamo viongozi. Kwa labda inawezekana ikawa ni wabunge wameenda bungeni wakaelezea kwamba maeneo haya yana changamoto za mawasiliano, ama wananchi mbalimbali kwenye maeneo yao. Wakishasema kwamba haya maeneo yana changamoto za mawasiliano, timu yetu huwa inaenda, timu ya wataalamu kwa maana ya wahandisi, wanaenda kwenye yale maeneo sasa kwa ajili ya kujihakikisha na kujidhibitisha kwamba eneo hili kweli halina mawasiliano. Kwa hiyo eneo likishabainika kwamba halina mawasiliano, yanajumuishwa sasa maeneo yote katika kata mbalimbali. Tunaenda katika mfumo wa kata. Kwa hiyo inakuwa ni kata pamoja na vijiji vyake, kata na vijiji vyake, kwenye wilaya, kwenye mkoa. Kwa hiyo ukishaainisha yale maeneo sasa, yanakuja yanatangazwa katika mfumo wa tenda kwenda kwa watoa huduma. Kwa hiyo kama ni maeneo labda kama ni kata 1000 zitapelekwa zote kwa watoa huduma. Kila mtoa huduma atachagua eneo la kwenda kulingana na yeye mwenyewe anavyoona urahisi wa kufika kwenye lile eneo, lakini pia atakupa na ruzuku utakayompa, anayopendekeza umpe. Kwa hiyo yule ambaye atapendekeza umpe ruzuku ndogo kuliko mwenzie ndio ambaye atashinda kwenda kwenye lile eneo.
Okay.
Mwingine anaweza kukwambia labda mimi hapa nitaenda kwa ruzuku ya milioni 200, lakini mwingine akasema mimi nitaenda kwa ruzuku ya milioni 150. Kuna vigezo ambavyo wao wanaviangalia, lakini tunaenda kwa namna hiyo. Kwa hiyo yule anayechagua maeneo kulingana na ruzuku aliyotoa, aliyoomba, na ikiwa ni ya chini, basi atapewa kwenda kujenga ile miundombinu. Lakini hapewi tu hii hela kwamba tumemuita sasa njoo tunakupatia hela, kunakuwa na makubaliano. Ndio huu utiaji saini ambao ninauzungumzia hapa.
Mmeufanya. Okay.
Ehe. Kwa hiyo kwenye ile mikataba kunakuwa na mambo yaliyoainishwa. Atajenga minara mingapi, atajenga kwenye kata ngapi, kwa gharama kiasi gani, lakini pia atakamilisha ujenzi kwa muda gani.
Okay.
Wajibu wetu sisi kama UCSAF tunamlipa zile pesa kwa muda gani, na kama ikitokea amechelewa kukamilisha mradi ni vitu gani vitafanyika.
Ni shukuru kwa maelezo hayo. Hapa Tanzania tumetoka, tumeona pia mabadiliko ya sayansi na teknolojia. Tumetoka kwenye 2G, tumeenda 3, wengine wanaenda 4, wengine tunaenda 5.
Yeah.
Mnaboresha pia hii minara yenu inapokuwa labda ile ambayo iko kwenye 2G kwenda 3G na 4G, mmekuwa mkifanya hivyo?
Minara inayoboreshwa ni minara ambayo ilikuwa inajengwa zamani.
Okay.
Unajua zamani wakati tunazungumzia mawasiliano vijijini, tulikuwa tuna focus kwenye kuangalia huyu mwananchi aliyeko kijijini angalau aweze kupiga simu, aweze kupokea ujumbe, aweze kupigiwa simu, aweze kupokea ujumbe.
Ndio.
Na ndio tunaenda sasa kwenye teknolojia ya simu hizi ambazo tunaziita maarufu kama vitochi ama viswaswadu. Yaani simu ya kawaida tu kwamba napokea message na nimemaliza hapo. Lakini kwa kadri miaka inavyoendelea mbele, tafsiri ya mawasiliano inaenda inabadilika. Sasa hivi mtu anaweza akakupigia simu au akakuandikia barua UCSAF kwamba tuna changamoto ya mawasiliano kwenye eneo fulani. Usipomsikiliza kwa makini, unaweza ukafikiri anazungumzia kupiga simu na kupokea, lakini yeye anazungumzia huduma ya mtandao wa internet.
Ndio.
Kwa hiyo matumizi ya mtandao wa internet sasa hivi yamekuwa ndio tafsiri hasa ya mawasiliano katika maeneo mengi, hata kama si mijini, hata maeneo ya vijijini. Kwa hiyo mwanzo ile minara ambayo ilikuwa inajengwa kwa teknolojia ya 2G peke yake, sasa hivi tumeingia makubaliano na watu wa huduma kwamba waweze kuiongezea uwezo, tunasema kui upgrade ili iende kwenye teknolojia ya 3G na 4G.
Okay.
Kwa hiyo mwenye 2G atatumia, mwenye 3G atatumia na kuendelea, kwa maana ya kwamba ataweza kupata huduma ya mtandao wa internet na yule ambaye anatumia simu ya kitochi ataweza kupata huduma kwa simu yake. Lakini sasa kwa makubaliano ambayo tunaingia sasa hivi na watu wa huduma kuendelea mbele, sharti minara hii ijengwe katika teknolojia zote, hata kama inajengwa vijijini.
Okay. Na ile minara ambayo mna upgrade ni minara ambayo ni ile ya kwenu mliowahi kuwapa hawa watoa huduma kuwapa ruzuku, ama ni minara yote ya vijijini ambayo iko kwenye mifumo hiyo ya 2G mna upgrade yote?
Sababu ukiangalia sasa utaona kwamba mwisho wa siku tunarudi kule kule kwamba maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara sio maeneo ambayo wao kama watu wa huduma wanapenda kwenda.
Okay.
Kwa hiyo minara mingi ambayo iko katika yale maeneo ni minara ambayo watu wa huduma walipewa ruzuku ya kupeleka huduma za mawasiliano kwenye yale maeneo
Sawa. Na mtazamaji wa News Update, kipindi ni Hoja kwa Hoja, niko na Selina Mwakabwale, yeye ni afisa mawasiliano na uhusiano kutoka mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Niko naye hapa katika kiti cha hoja kwa hoja tukiendelea kuzungumza juu ya masuala ya teknolojia pamoja na habari. Mmetatua matatizo kiasi gani vijijini kwa mwaka 2023? Ni kiasi gani mlifanikiwa kutatua matatizo ya mawasiliano katika vijiji kwa mifumo ya kata hiyo ambayo mmekuwa mkiitumia?
ambayo tumekuwa tukiitumia.
Yeah.
Labda niseme tu kwanza kwa ujumla wake kwamba sisi tangu tulivyoanzishwa, nilizungumzia pale mwanzoni, lakini tukatoka kidogo tukaenda sehemu nyingine, mpaka mwaka jana kwa mfano, mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza, sababu sasa hivi ni mwezi wa pili, mfuko wa mawasiliano kwa wote ulikuwa umeshaingia makubaliano na watu wa huduma kufikisha mawasiliano kwenye kata 1974.
Ndio.
Na hizi kata zilikuwa zimeainishwa katika maeneo mbalimbali nchini, kata 1974. Na katika kata hizi 1974, kata 1179, 77, 1974 zilikuwa tayari zimekwisha kufikishiwa huduma ya mawasiliano, kwa maana ya kwamba minara imekwisha kujengwa kwenye hizi kata. Na hapa tunazungumzia minara 2149 ambayo imejengwa kwenye kata hizi 1100 na kitu kwenye maeneo mbalimbali nchini. Sasa zile kata chache ambazo zimesalia, utekelezaji wake bado unaendelea na ujenzi wa minara huwa unakamilika siku hata siku. Kwa hiyo hata inawezekana hapa tunavyoongea na wewe kuna mnara umekamilika mahali na tayari sasa unaanza kutoa huduma, lakini wanaendelea kutupatia taarifa kulingana na jinsi ambavyo watoa huduma wanakamilisha.
Okay.
Lakini kwa kuongezea pengine hapo hapo, kwa mwaka jana, mwaka 2023, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote iliainisha kata 713 ambazo hizi kata 713 ni tofauti kabisa na hizi kata 1974 ambazo nimekutajia awali. Hizi kata 713 ni kata ambazo zilikuwa na changamoto ya mawasiliano pia.
Ndio.
Kwa hiyo zilivyoainishwa kwamba hizi kata zinahitaji kufikishiwa huduma ya mawasiliano ya simu, tukafanya tathmini kwamba ni minara mingapi inatakiwa ijengwe kwenye hizi kata. Tukabaini kwamba inatakiwa kujengwa minara 758. Na ndipo tarehe 13 mwezi Mei mwaka jana, serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote ilitiliana saini mikataba ya kufikisha huduma za mawasiliano kwenye hizi kata 713. Na mgeni rasmi alikuwa ni Mheshimiwa Rais Dr.
Okay.
Samia Suluhu Hassan, ambaye ilikuwa kwake ni nafasi ya kipekee kwa sababu tangu tumeanzishwa sisi mfuko wa mawasiliano kwa wote hatujawahi kuingia mkataba mkubwa wa kufikisha huduma za mawasiliano kama huu, kwa maana ya kwamba hatujawahi kwenda Kwa awamu moja kusema tunaenda kujenga minara 758. Ilikuwa ni minara chini ya hapo.
Okay.
Lakini sasa ilikuwa ni minara 758 ambayo inaenda kujengwa yote kwa wakati mmoja. Kwa mfano tunazungumzia kama mamlaka kama NEMC kwa mfano, mamlaka ya viwanja vya ndege, mamlaka Air. Kwa hiyo kwenye yale maeneo wataenda kwa ajili ya kuomba vibali. Kwa nataka nijenge mnara, nataka nipate kibali cha kimazingira. Nataka nijenge mnara, urefu wa mnara pamoja na napotaka kujenga, je, ni njia ya ndege au ni nini? Yaani lazima vitu vyote viangaliwe na mamlaka zingine mpaka katika ngazi ya halmashauri. Wakishagundua sasa kwamba huku mnakotaka kwenda kujenga minara wanatakiwa papatiwe, wanatakiwa wapewe vibali kulingana na kwamba mmekidhi vigezo na masharti, vibali vinatoka kwamba sasa mnaweza mkaanza kujenga minara. Hapo ndio mtoa huduma sasa anaweza kwenda kwenye maeneo husika. Lakini unapoenda eneo husika pia unaweza kukuta kwamba eneo lile ni mali yako wewe mtu binafsi, na ndio hapo tunataka tujenge mnara. Umeelewa eh? Kwa hiyo kumekuwa pia na changamoto, kwa sababu kama unavyojua sisi sometimes wakati mwingine ujanja unakuwa, yani wajanja huwa hawakosekani, umenielewa? Hata kama sio mjini, yani wajanja hawakosekani. Kwa hiyo watu wakishaanza kuona tu magari ya kampuni fulani ya simu inakuja, watu wanaanza kuangalia namna wanavyoweza kufanya. Lakini cha kikubwa kinachotakiwa kufanyika ni kwamba mtoa huduma anatakiwa aingie makubaliano ya kukodisha yule mwenye eneo, yani lile eneo linakodiwa.
Kwa hiyo huwa mnatoa kwa muda gani?
Kwa hiyo mikataba mpaka kuanzia michakato yote mpaka anakamilisha, anajenga mnara na kuukabidhi, tunampa kipindi cha miaka 2.
Miaka 2.
Lakini katika kipindi cha miaka 2 kama kukitokea ulazima ama haja ya kuongezewa muda, anaweza kuongezewa muda kulingana na sababu zake za kwa nini anataka aongezewe muda.
Sawa, tutarejea punde tu hivi na mtazamaji wa News Update, kipindi ni hoja kwa hoja, tunakwenda mapumziko, alafu baada ya muda rejea tena. Naam, mtazamaji wa News Update, karibu tena kwa mara nyingine tukiwa tunaendelea katika sehemu ya mazungumzo yetu nikiwa na afisa mawasiliano na uhusiano kutoka mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF Selina Mwakabwale, nikiwa nazungumza naye hapa. Tumeangalia namna gani ambavyo mikataba hii, muda wa ujenzi mpaka mnara unakamilika na kukabidhiwa, lakini namna gani mna identify maeneo kwamba kata hii ina changamoto, tunahitaji tumpe mnara, hapa tuna changamoto, tunataka tumpe mnara, mnafanyaje?
Sawa, tunazo njia nyingi ambazo zinatumika, lakini njia ya kwanza ambayo naweza nikasema ni kubwa kwa kiasi kikubwa ni njia ya kutoka kwa wananchi wao wenyewe.
Okay.
Kwa wananchi wao wenyewe wanaweza aidha akapiga simu au wakawasilisha hizi changamoto za mawasiliano kwenye maeneo yao kupitia kwa viongozi.
Ndio.
Kwa hiyo inaweza ikawa kupitia kwa wabunge, kupitia kwa waheshimiwa madiwani au kupitia kwa viongozi wengine katika ngazi mbalimbali za maeneo ambayo wananchi wapo. Wengine wanapiga simu wao wenyewe, wengine wanaandika barua. Kwa hiyo tunapokea changamoto kutoka kwa maeneo ama kwenye sehemu tofauti tofauti. Lakini sasa zinapokuja pia changamoto, lazima sisi tujiridhishe pia kwa kwenda kwenye lile eneo. Kwa mfano kwenye hizi kata 713 kulikuwa na timu ambayo ilikuwa imeundwa, timu ya wizara kwa kushirikiana na timu ya UCSAF na taasisi zingine, kwa sababu nimesema tunashirikiana. Wanaenda kwenye maeneo sasa ambayo labda tulishapigiwa simu au yalishawasilishwa, wanaenda kwenye yale maeneo. Kwa hiyo walitembea kwa muda mrefu kidogo kuzibaini hizi kata. Kumbuka hizi kata 713 ziko kwenye mikoa yote ya Tanzania bara. Kwa maana yake ni kwamba timu hii ilizunguka mikoa yote ya Tanzania bara kujiridhisha kwamba ni kweli kuna changamoto ya mawasiliano kwenye maeneo haya, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akapiga simu akasema eneo langu mimi lina changamoto ya mawasiliano, lakini ukifuatilia ama watu wakienda pale wanagundua kwamba pale kuna mtandao ule ulioko pale ni mtandao A, lakini aliyepiga simu yeye anapenda mtandao B. Kwa hiyo alichokuwa anamaanisha ni kwamba mtandao B ndio haupo, sio kwamba hakuna mawasiliano.
Ndio.
Umenielewa? Lakini sasa sisi kama mfuko wa mawasiliano kwa wote, namna tunavyofanya kazi tunasema kata au kijiji ambacho angalau kina mtoa huduma mmoja, kwetu sisi tunasema lile eneo lina mawasiliano.
Okay.
Ehe, japokuwa sasa namna ya kufanya kazi pia inaenda inabadilika sasa hivi kutokana na watu wanapendelea mitandao tofauti tofauti, lakini mwanzo kabisa tulikuwa tunaangalia katika namna hiyo, na tunapotoa hata mpaka sasa tunapotoa ruzuku kwa mtoa huduma mmoja kwenda kwenye kata A, Huwezi kumpa ruzuku mtoa huduma B aende kwenye kata A tena hiyo hiyo, haiwezekani.
Haiwezekani.
Utampa aende kwenye kata nyingine, lakini mtoa huduma A akijenga mnara kwenye kata hii, wanaweza wakafanya mazungumzo ili kwamba ule mnara ambao umejengwa kwa ruzuku ya serikali kupitia mfuko wa mawasiliano kwa wote, yule aliyepewa ruzuku awaruhusu na wenzie walete vifaa vyao waviweke pale, ili kwamba wananchi waweze kupata huduma za mitandao yote.
Yote. Okay. Mnafanyaje kuilinda hii miundombinu? Manake nikiangalia hapa kwa mfano bilioni 126, minara karibia 700, unaona ni minara mingi sana. Sasa huwa mnafanyaje? Maanake juzi tumesikia Dar es Salaam huko tunaambiwa mafuta ya transformer yanaibiwa, lakini minara hii lazima inatumia mafuta, kuna maintenance zake, kuna kuweka mnara sehemu, ukashangaa wananchi wamekuja kuiba chuma chakavu. Sasa nyinyi kama UCSAF mnahakikisha vipi miundombinu ambayo mmeweka fedha nyingi inaendelea kuimarika na kuwa vizuri zaidi?
Okay.
Ndio.
Nimezungumzia kwamba hivi karibuni tumezindua kampeni ya elimu kwa umma.
Eh?
Kampeni yetu ya elimu kwa umma ina vitu vingi ndani, tumesheheni vitu vingi sana, lakini moja kati ya vitu ambavyo tunavizungumza kwenye hii kampeni ni kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa sehemu ya ile miundombinu inayojengwa kwenye maeneo yao, kuto kuihujumu na kuitunza na kuhakikisha kwamba wanaripoti ikiwa umemuona mtu ana nia ovu ya kufanya uharibifu kwenye yale maeneo, aidha wizi ama kitu chochote. Kwa hiyo kwenye kampeni hizi za elimu kwa umma tumezindua Dodoma, imezinduliwa kitaifa na Mheshimiwa Waziri, lakini itaenda kufanyika katika ngazi ya kanda, kwa maana ya kila sehemu ambayo kuna ofisi za kanda za mfuko wa mawasiliano kwa wote, ambapo ni Dar es Salaam, Mbeya pamoja na Mwanza na mikoa yote ya kanda hizi. Tutazindua kampeni kwenye hiyo mikoa, lakini baadaye tutaenda kwenye mkoa mmoja mmoja. Na tunapozindua hii kampeni, tunaowalenga kwenye kampeni hii ni kuanzia kiongozi wa mkoa mpaka kiongozi wa mtaa.
Ndio.
Lengo letu ni kwamba viongozi kwanza, kitu cha kwanza waweze kuielewa UCSAF na majukumu ambayo tunatekeleza, ili pia wao waweze kuwa mabalozi wa kwenda kuwaelezea wananchi kwamba hivi ama hiki ni kitu ambacho serikali inafanya. Kumbuka nimekwambia mwanzoni kwamba sisi tunatoa ruzuku.
Ndio.
Kwa hiyo mtu utakayemuona akijenga mnara kwenye kijiji chako ama kwenye kata yako, hautamuona UCSAF, utamuona mtoa huduma.
Okay.
Kwa hiyo kwa bila kufahamu unaweza ukajua kwamba tu huyu ni mtoa huduma ambaye labda tu ni mtu wa kutoka sijui taifa gani amekuja kuwekeza hapa. Sasa kwa wengine unaweza kukuta mtu ametengeneza kitu kwamba hawa ndio wewe wanatuibia hela zetu wanafanya nini, lakini kumbe yule mtoa huduma yuko pale kwa ruzuku ya serikali ili kwamba aweze kufikisha huduma katika lile eneo. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni kuwafahamisha kwamba ukimwona mtoa huduma yuko kwenye eneo lako, fahamu kwamba nyuma yake kuna pesa ambayo imetolewa na serikali. Na hiyo pesa iliyotolewa na serikali inatoka wapi? Pesa ya serikali inatoka wapi?
Kwa mwananchi.
Inatoka kwa mwananchi. Kwa hiyo mwananchi lazima ajue kwamba hii pesa ni ya kwangu.
Ni ya kwake.
Kwa hiyo nina wajibu wa kulinda hii miundombinu ili kwamba isiweze kuharibiwa. Kwa hiyo tunaamini kwamba tukianzia kwa viongozi wa ngazi ya juu mpaka viongozi wa ngazi ya chini, elimu hii itawafikia wananchi kwa urahisi ili kwamba wao waweze kuhakikisha kwamba miundombinu inalindwa. Lakini mkuu wa mkoa kwa mfano katika ngazi ya mkoa ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama. Kwa hiyo yeye sasa pia kwa wale ambao watakuwa wakaidi wasiotaka kufuata taratibu na sheria yeye anakuwa na uwezo, kwa sababu tayari anafahamu na tumeshamuelezea kwamba 1 2 3, watakuwa na uwezo wa kusema watu hao wachukuliwe sheria kwa sababu wanafanya kinyume na taratibu za nchi.
Za nchi. Na nakumbuka nilikuwa ni tarehe 24 nafikiri Januari ndio mlizindua kampeni hii ya kuelimisha umma.
Ndio.
Na kampeni hii nataka tuiangalie sasa kwa ukubwa wake. Kwanza, kwa nini imekuwa mwaka huu 2024 ndio mmeamua mje na kitu kikubwa hiki cha kuona tunahitaji umma ujue kuhusiana na UCSAF? Nini ambacho mlikibaini mpaka mkaona hapana, kuna umuhimu sana wa UCSAF kwenda kwenye umma na wananchi wakaweza kuelewa juu ya hili jambo?
Kuna sababu nyingi ambazo zimetufanya tumefikia hapa, lakini kwa uchache minara hiyo 758 ni historia.
Okay.
Hatukuwahi kuwa na minara mingi kiasi hiki kwa wakati mmoja.
Kwa hiyo tukasema kwamba kwa sababu tumekuja na kitu kikubwa, unajua ukiwa na kitu cha thamani kibebe kwa uthamani.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema kwa sababu tumekuja na kitu kikubwa cha thamani namna hii, tusikae nacho tu kimya, kwa sababu kumbuka kule nje watu wanatufuatilia, wanataka wajue hii minara 758 inajengwa nchi nzima, imefikia hatua gani. Na sisi kama wanahabari nadhani tunaelewa kwamba we kama una kitu chako kizuri, usipokizungumzia kuna mtu atakizungumzia na anaweza akakizungumzia aidha kwa kukipotosha ama asikizungumzie kwa usahihi.
Ndio.
Kwa hiyo tukasema kwa sababu sisi ndio wadau wenyewe, tubebe hii kampeni tuizungumzie sisi wenyewe, tuwafahamishe wananchi. Na kampeni hii iliwahamasisha wananchi wengi sana kuona kwamba kama minara 758 inaenda kujengwa, maana yake tatizo la mawasiliano ya simu linaenda kupungua kwa kiasi kikubwa sana nchini. Kwa hiyo wananchi wengi walikuwa yani macho yao na masikio yao yako kwenye huu mradi, yani wanafuatilia, wanapiga simu, wanaulizia, wengine wanaenda mahali ambapo labda ni ofisini, wanachotaka tu ni kujua kwamba huu mradi umefikia wapi. Kwa hiyo usipowaambia unakuwa pia haujawatendea haki. Lakini kitu kingine, kiongozi mkubwa wa kitaifa ambaye ni Mheshimiwa Rais ndio alishuhudia utiaji saini huu. Alitoa maelekezo ambayo ilibidi kila aliyeelekezwa aweze kuyafuata. Sasa tunasema kwa kiongozi mkubwa namna hii kuja kushuhudia utiaji saini, maana yake amebeba dhamana ya taasisi. Kwa kuwa kabeba dhamana ya taasisi, tusinyamaze kimya ikafika mahali watu wakaanza kumsema vibaya kiongozi wetu, na sisi wenye mamlaka ya kumzungumzia tupo. Jana Mheshimiwa Waziri alizungumza hapa kwamba tunaponyamaza tunawafanya watu waendelee kuzungumza huko nje na pengine wazungumze vitu ambavyo sio sahihi. Kwa hiyo tukasema kwa sababu huyu ni kiongozi mkubwa, tusinyamaze, tuzungumze ili watu wajue kwamba hichi kitu kweli kipo, ni halisi na kinatekelezwa. Lakini moja na tatizo lingine ambalo au tuseme jambo lingine ambalo limetusukuma kufanya hivi ni kwamba tuligundua mambo kadha wa kadha, ikiwemo hilo ambalo unalizungumza wewe. Tunaposema mtoa huduma kaenda kujenga miundombinu ya mawasiliano kwenye eneo fulani, wananchi wengi wanamuona mtoa huduma, hawaioni UCSAF. Kwa hiyo wengi huwa wanafikiri kwamba anayejenga pale ni mtoa huduma na sio kwa hiyo utasikia kwamba UCSAF walisema wanakuja kujenga mnara hapa, lakini hatuwaoni, lakini tunamuona hapa kampuni fulani, bila kujua kwamba kule kampuni ndio amepewa pesa akajenge mnara.
Ndio. Mtoa huduma. Mbona hatumuoni? Aje ajenge ya.
Kwa hiyo tunataka pia watu waweze kuelewa namna yetu ya kufanya kazi kwamba sisi hatuendi field, hatuendi site kwa ajili ya kujenga minara, lakini tunatoa ruzuku.
Okay.
Kwa hiyo utakayemuona kule ni mtoa huduma na sio UCSAF, lakini nyuma yake yuko UCSAF.
Sio UCSAF. Yupo UCSAF. Hapo hapo kwenye elimu kwa umma, najua mtatumia vyombo vya habari pamoja na vitu vingine, mitandao ya kijamii, lakini mikoa ni takriban mikoa mia, I mean ni minara 758 ipo karibia nchi nzima. Maanake mtakwenda kutembelea hizi kata zote ambazo minara hii imejengwa na kuwapa elimu, kama ni kwenye vijiji, kuanzia kwa serikali ya mitaa, serikali za vijiji, kujua wananchi katika maeneo hayo, au kuna mifumo mingine tena mtaitumia mbali na hii ya vyombo vya habari?
Iko nchi nzima. Ambacho kikao kazi hiki atahudhuria kuanzia mkuu wa mkoa mpaka kiongozi wa ngazi ya mtaa.
Okay.
Kwa hiyo viongozi wa kata, viongozi wa mitaa, viongozi wa vijiji, wa madiwani, yani uongozi mzima. Kama hapa ni jiji kwa mfano, viongozi wa jiji wote watakuja kwenye kile kikao kazi.
Okay.
Kwa hiyo wakija kwenye kile kikao kazi, sisi tutawaeleza kwamba sisi tuna kampeni hii, tunataka wananchi wafahamu haya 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 haya, na kwa sababu nyinyi ndio mko hapa Mwanza kila siku, ndio mnakutana na hawa watu kila siku, na kwenye kampeni hiyo pia kutakuwa na waheshimiwa wabunge, mnakutana na hawa watu kila siku, mnazungumza nao, mnafanya nao kazi kwenye kwa mfano kama balozi anafanya kazi na wale watu, mtendaji anafanya kazi na wale watu, madiwani wanafanya kazi, wabunge wanakutana na hawa watu karibu mara kwa mara. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba tukimpa elimu huyu kiongozi, yeye ataibeba kuipeleka kwa wale wananchi ambao anawagusa kwa ngazi ya eneo lake la utendaji.
Okay.
Kwa hiyo kuanzia mkuu wa mkoa atashusha kwa watu wake, jamani kuna hiki, wa chini yake hivyo hivyo mpaka kufikia ngazi ya mkoa, mpaka kufikia ngazi ya chini ambako mwananchi atafikiwa na hii taarifa. Kwa hiyo hivyo ndivyo tutakavyofanya kazi, ukiachilia mbali vyombo vya habari.
Na mtazamaji unaendelea kutufuatilia kupitia News Update Media. Kipindi ni Hoja kwa Hoja na tuko na Selina Mwakabwale, afisa mawasiliano na uhusiano kutoka Mfuko wa Mawasiliano kwa Wote, tukiwa tunaelekea elekea mwishoni sasa katika kuhakikisha tunahitimisha. Pamoja na mambo mengi yote ambayo mmeweza kuyazungumza, katika jambo lolote zuri huwa kukosi changamoto zake. Sasa nyinyi kuanzia kwenye hii minara 700 na ambayo mmekwenda kuianza, mmepata ugumu gani mpaka sasa hivi tunaona leo mnatembea kifua mbele, Mnasema tayari tunakwenda kulifanya hili. Kuna changamoto zozote hapo katikati zilijitokeza?
Kwanza kabla ya hapo nadhani tuelezee tumefanikiwa kwa kiasi gani.
Mmefanikiwa kwa kiasi gani?
Kiasi gani?
Ya, nilishakuuliza hiyo, mmefanikiwa kiasi gani?
Tumefanikiwa kwa kiasi gani kwenye ujenzi wa hii minara 758 tangu mwaka jana mwezi wa 5 mpaka sasa hivi tunapozungumza mwezi huu wa pili, tulishapata vibali vyote kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, na malipo ya awali yalishafanyika kwa watu wa huduma, kuwawezesha watu wa huduma sasa kuanza kujenga. Na taarifa nzuri kabisa katika taarifa zote naweza nikasema ni kwamba mpaka tunapozungumza sasa tuna jumla ya minara 25 ambayo imekwisha kujengwa, imekamilika na imewashwa.
Ambayo tayari hapo tunasema imekamilika kabla ya muda wake ama
Kwa sababu tuna hii minara 758, kwa hiyo katika utekelezaji wake maana yake ni kwamba mtoa huduma anapowasha huo ataendelea kujenga tena mwingine. Kumbuka anayo mingine kwenye maeneo mengine. Kwa hiyo ndio tuna hiyo kipindi cha miaka 2 kukamilisha kabisa. Kwa hiyo tuna minara ambayo mpaka sasa hivi imewashwa, hiyo ambayo ni 25, na muda si mrefu itakuwa ikizinduliwa. Tunategemea na ratiba ya Mheshimiwa Waziri kwa ajili ya kwenda kuizindua hii minara. Nadhani hiyo ni hatua moja ya mafanikio sana. Lakini nimezungumzia pia kwamba hiyo tarehe 13 tuliingia makubaliano ya kuongezea uwezo minara 304 ambayo ilikuwa inatolewa kwenye teknolojia ya 2G kwenda kwenye 3G na 4G. Mpaka sasa tunavyoongea tuna jumla ya minara 104 ambayo imekwisha kuongezewa pia uwezo. Na tayari tunaendelea. Kwa hiyo kadri siku zinavyoendelea minara inaendelea kukamilika, kuwashwa pamoja na kuongezewa uwezo. Kwa hiyo nadhani hiyo ni hatua muhimu ili mtu aweze kujua kwamba 758 tayari tuna 25 ambayo imetoka pale, imekwisha kukamilika pale. Kwa hiyo mingine bado inaendelea na hatua zitakuwa zikiendelea kufahamishwa kwa wananchi kwa kadri tunavyokamilisha.
Tunarejea hivi punde kupitia kipindi cha Hoja kwa Hoja, na hii ni News Update Media. Haya, tunaelekea mwishoni hivyo mtazamaji wa News Update Media. Nimeuliza kwa mfano, hili swali niliuliza pale mwanzoni kabisa kwamba kwa mfano mtu anataka ajue kwamba kwenye kata yangu kuna minara ya UCSAF inajengwa, anaweza akapata wapi taarifa?
Taarifa hizi zinapatikana kwenye tovuti yetu ambayo ni tovuti ya mfuko wa mawasiliano kwa wote. Kwa hiyo mtu anaweza kuingia tu labda kwenye, tuseme kwenye Google akaandika pale UCSAF, akiandika UCSAF itamletea pale. Kwa hiyo anaweza kwenda, anaweza akachagua kwenda kwenye website au anaweza kuandika mfuko wa mawasiliano kwa wote, itampeleka kwenye website. Atakapoenda kwenye website, chini kabisa pale kwenye mwanzo kuna attachments naweza kusema ziko pale zimewekwa, ambazo hizo zina maeneo yote, yani zina mikoa yote, kata zote, vijiji vyote na majina ya watoa huduma. Kwa sababu tunapozungumza kwa mfano na vyombo vya habari wanatuzuia kwamba usitaje mtoa huduma huyu kwa sababu itakuwa ni biashara, lakini akienda kwenye website yetu ataweza kujua kwamba ni mtoa huduma gani ambaye atakuja kujenga mnara kwenye eneo letu. Hiyo ni minara 758, lakini ile minara 304 pia iko pale kwamba je, minara hii ambayo imeongezewa uwezo iko kwenye maeneo gani? Kwa hiyo anaweza akapata hizo taarifa kutoka kwenye website yetu. Lakini anaweza akapiga simu pia kwenye website yetu pale pale chini pia kuna nambari zetu za simu, kuna barua pepe na kuna address yetu ya sanduku la posta ambayo anaweza akatuandikia, anaweza akapiga simu ama anaweza akaja kwenye ofisi zetu kwa ajili ya kutaka kupatiwa taarifa zaidi.
Tuzungumzie hii minara 25 ambayo mnataka muizindue sasa, ambayo tayari imekwisha kamilika kati ya ile minara 700 na ambayo ndio iliyozinduliwa kwa mara ya kwanza na mkataba wake ulishuhudiwa na Mheshimiwa Rais. Inazinduliwa lini?
Hii minara tunategemeana, huwa inategemea sana, tulikuwa tayari tuizindue mwezi huu, lakini huwa inategemeana sana na ratiba za viongozi, kwa sababu tunatarajia kwamba itakapokamilishwa taarifa itakuja kwa UCSAF, itaenda wizarani, na tunatamani au tunaona ni vema kama Mheshimiwa Waziri wetu atahusika kwenye kufanya uzinduzi wa hii minara, kwa sababu yeye kama kiongozi mkuu wa wizara ambaye alitupa dhamana ya kwenda kuzungumza na Mheshimiwa Rais mpaka Rais akakubali akaja kwetu. Kwa hiyo tunatamani pia kwa ukubwa huo huo Mheshimiwa Waziri pia aweze kushiriki kwenye uzinduzi wa hii minara. Kwa hiyo nadhani tuendelee tu kufuatilia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii, lakini pia vyombo vya habari mbalimbali tutawafahamisha ni lini tutaizindua na minara hii iko katika maeneo gani.
Kuna mabadiliko yoyote yanaweza yakajitokeza? Kwa mfano, mbali na hii minara zaidi ya 700 itatokea kuna sehemu mmebaini tunahitaji tujenge mnara na ni wa haraka zaidi, kuna ongezeko linaweza likaongezeka kwenye hii 700 na Au sasa hivi ni kwanza mpaka mmalize hii program ya hii minara 700?
700 na ni tayari ambayo imekwisha kutiwa saini.
Saini.
Wakati umeshabaini haya maeneo, unaweza kubaini maeneo mengine tena, kwa sababu unajua hii nchi ni kubwa na kuna mahali, kwa mfano mzuri tuna minara 758 lakini tuna kata 713.
Mengine ndio
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba idadi ya minara ni mingi kuliko idadi ya kata.
Ya kata, exactly.
Kwa maana ya kwamba sio kila kata itachukua mnara mmoja.
Mmoja.
Kuna kata nyingine inaweza ikahitaji kujengwa mnara zaidi ya mmoja.
Ni kweli.
Kwa hiyo inawezekana mwanzoni tunasema kwa sababu ya pesa ambazo tumetengewa na serikali tutajenga mnara mmoja, lakini mahitaji pengine hapa ni minara miwili. Kwa hiyo mwanzoni umejengwa mmoja, lakini tutakapokuja tena mradi mwingine au itakapopatikana pesa nyingine tutaongezea mnara mwingine.
Mwingine.
Kwa hiyo kuna minara mingine tena ambayo ni zaidi ya 600 itaingia katika utekelezaji, kwa maana ya awamu nyingine ya utekelezaji wa ujenzi wa minara.
Kwa hiyo kwa wale ambao anaweza kaingia kwenye website akisipokuta labda kwenye eneo lake kuna changamoto ya
Na asipoona bado anaweza akatupigia simu akatuambia, tukamwambia kwamba inawezekana hii ni katika awamu inayofuata ya ujenzi wa minara mingine.
Hakuna kubebana kwamba unajua bana, kwa sababu huku ni kwa Selina, hebu tupeleke miwili. Unajua kuna wananchi wa Selina wanahitaji miwili. Huku bwana huyu mwachache kwanza.
Sheria inabana, kwa sababu unajua sisi tuko kwa mujibu wa sheria. Sheria inatubana kama nilivyosema, huwezi kuwapa watoa huduma wawili ruzuku ya kupeleka mnara ama minara kwenye eneo moja. Hicho ni kinyume cha taratibu na sheria.
Yeah. Naongelea tumebaini, mimi kijijini kwangu kuna changamoto ya mawasiliano na kijijini kwa Bwana Jamali pale kuna changamoto ya mawasiliano. Sasa mnakaa nyinyi kama management mnaona bana, tuanze kwanza na Mansuri huyu.
Okay.
Huyu Jamali asubiri. Panakuwa hakuna upendeleo kwenye kupeleka hiyo minara.
Hapana, kwa sababu kama tulivyotangulia, ukiangalia kwenye majukumu yetu au kazi zetu huwa ni kubaini yale maeneo, lakini pia kuweka vigezo na masharti.
Kwamba nani ameleta taarifa wa kwanza kuomba.
Exactly, ehe. Kwa hiyo tunaangalia kwamba hii taarifa imewasilishwa lini. Lakini pia kuna kitu kingine cha muhimu, inawezekana wewe Mansuri huko sehemu ambayo pengine natolea tu mfano labda ni hapa Mwanza mjini, lakini mwingine yuko mpakani labda Ngara kule.
Ndio.
Kwa hiyo serikali inachofanya inaangalia huku mpakani, tukiendelea kupaacha bila mawasiliano kuna hatari zaidi.
Tutakwama.
Kwa hiyo wanaona kwamba kwa jinsi tunavyoona hili eneo tunadhani tukianzia huku kwa sababu ya unyeti, nafikiri niseme unyeti wa eneo lenyewe itakuwa ni busara zaidi.
Okay.
Kwa hiyo kuna baadhi ya maeneo yanaweza kwenda katika mfumo huo
Nayo ni masuala ya kitaalamu zaidi hapo kuachia
ya kitaalamu zaidi, kiulinzi na usalama pia. Ehe.
Sawa, mimi nimemaliza, labda nisikie kutoka kwako sasa kama kuna jambo lolote ambalo hatujaligusa hapa ambalo linahusiana na mawasiliano. Lakini kabla ya kugusa, kuna maeneo mengine nitamani sana tuingie, lakini nafikiri huko ni siku nyingine. Mmekuwa mkipeleka pia mitandao, mkipeleka pia huduma ya internet kwenye maeneo kama shule, nimekuwa nikiona hizo maeneo ya wazi mmekuwa mkipeleka huko, na nimekuwa nikiona watu saa nyingine mkijenga shule mkiwapa makompyuta.
Maeneo ya wazi.
Sasa sitaki niingie huko sana kwa sababu leo nataka tujikite zaidi kwenye mawasiliano, lakini la mwisho nichomekee, niliona mko Ruangwa mnazindua, ilikuwa ni Ruangwa FM, Ruangwa FM ile mlitengeneza nyinyi kile kituo au nyie ilikuwaje?
Ruangwa. Sisi tunatekeleza katika miradi mingi ambayo UCSAF inatekeleza, ambayo kama ulivyosema hatuwezi kuizungumzia hapa. Tunatekeleza mradi wa kuboresha usikivu wa redio.
Okay.
Na mradi wa kuboresha usikivu wa redio tunashirikiana na TBC, lakini pia tunashirikiana na halmashauri mbalimbali nchini, lakini pia tunashirikiana hata na watu binafsi ambao wanataka kwenda kuwekeza kwenye maeneo ambayo hayana mvuto wa kibiashara kwa watu wa huduma. Mtu anataka labda kuanzisha redio jamii kwenye eneo fulani ambalo hakuna kabisa redio ambayo inasikika. Atakapokuja kuomba ruzuku atapatiwa, lakini si kujenga kile kituo kuanzia mwanzo. Yaani kwa mfano wewe unasema mimi nataka nianzishe kituo changu cha redio, utaanza kufuata taratibu, utaenda labda TCRA, utaomba vibali, utaomba nini, utakuwa na eneo, utaanza kujenga. Kwa hiyo itafika mahali sisi tutakupatia kiwango fulani cha kukuwezesha na sio kukuwezesha 100%. Kama hata makampuni ya simu unaona hatuwapi 100%, tunawapa 40% kama nilivyosema, wao wanamalizia asilimia iliyobaki. Kwa hiyo kituo cha Ruangwa ni kituo cha kwao, kilikuwa kimejengwa na halmashauri tangu miaka ile na kilikuwa kinafanya kazi, lakini kama unavyojua teknolojia inabadilika. Kwa hiyo baadaye vifaa vyao vikawa vimechakaa na vingine vikawa vimepitwa na wakati. Kwa hiyo ili kwamba waweze kufika eneo kubwa zaidi na kuweza kuwafikia wananchi wengi zaidi kwa ubora wa vifaa, lakini pia kwa masafa, Wakatuandikia andiko ambalo lilikuwa linaomba sisi kama mfuko wa mawasiliano kwa wote tuweze kuwapatia ruzuku itakaoweza. Mwanzoni hapo tutakuwa Zanzibar kwa ajili ya kutekeleza hii kampeni, na tukitoka kule ndio tutarejea tena bara sasa kwa ajili ya kwenda kuja hapa Mwanza na mikoa mingine ya Tanzania bara.
Ndio.
Kwa hiyo ni Zanzibar na huko.
Safi.
Lakini pia kikubwa nadhani kati ya hivi mwananchi anaweza akajiuliza Zanzibar tunaenda kufanya nini?
Ndio.
Zanzibar pia tunatekeleza miradi hii hii ambayo ya mawasiliano ya simu pamoja na miradi mingine. Na kwa taarifa tu ni kwamba Zanzibar tulijenga jumla ya minara 42 ambayo ndio ilikuwa mahitaji hasa, mahitaji halisi ya minara ambayo ilikuwa inahitajika ili kutatua changamoto ya mawasiliano katika visiwa vya Zanzibar.
Ndio. 42.
Kwa hiyo tulijenga minara 42 katika shehia ama kata 38.
Kwa hiyo Zanzibar kule saizi changamoto za mawasiliano mmemaliza.
Changamoto za mawasiliano tumemaliza. Kuna asilimia ndogo sana imebaki kama unavyofahamu, yani tuseme jinsi Mungu alivyoiumba nchi.
Okay.
Kuna mahali kuna milima, kuna mabonde, kuna miinuko, kuna nini.
Milima na
Kwa hiyo unapojenga mnara wakati mwingine unakuja kugundua kwamba jiografia ya lile eneo pengine ina support labda minara ijengwe zaidi. Kwa hiyo kuna changamoto ndogo ndogo ambazo zimejitokeza, lakini naweza kusema kwa asilimia 98 tumekabili changamoto za mawasiliano.
Mmezikabili. Sasa hongereni sana, hongereni sana kama na huko Zanzibar panaenda vizuri, basi mimi niwapongeze sana.
Asante sana. Panaenda vizuri.
Mimi la mwisho labda kwa wananchi ambao wanakusikiliza, wewe ndio afisa mahusiano mwenyewe sasa.
Nadhani kikubwa wananchi kwanza kabisa waendelee kutupa ushirikiano wa kuyatambua haya maeneo.
Ndio.
Tuna mitandao ya kijamii, tuko kwenye karibu peji zote.
Peji zote.
Kwa hiyo kokote kule mwananchi anaweza akaja akatuandikia. Kutafuta tu UCSAF Tanzania ama mfuko wa mawasiliano kwa wote, ataona peji zetu, anaweza akatuandikia akaelezea changamoto yake.
Okay.
Na nafikiri ni rahisi zaidi akitueleza moja kwa moja, kwa sababu kuna mwingine anaenda labda anaandika tu kwenye peji yake, analalamika, akimaliza inaishia hapo, wanakuja watu wana comment, wakimaliza hawajui nani anayehusika.
Ila nimefuatilia naona mnajibu pia, mnawajibu wananchi huko.
Tunajibu, ndio tunajibu, kwa sababu yani sisi kama wizara tunatakiwa kuwa mfano.
Ya,
Mheshimiwa Waziri alizungumza jana kwamba yani lazima tuwe active.
Ya, of course.
Kwa hiyo sisi tuko active, mwananchi anapoandika hata kama hatujamjibu labda kwa watu wengine kuona, mwingine anaweza kaandika inbox akajibiwa, mwingine akaandika barua. Tunajitahidi kwa kweli.
Asante, safi sana, naongera sana. Mimi nikushukuru sana Selina Mwakabwale, asante sana kwa kuweza kuzungumza na sisi News Update, na pia tunawapongeza sana kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya kuendelea kusaidia jamii na kuhakikisha maendeleo nchini Tanzania basi yanaendelea. Tukaribisha tena siku nyingine. Karibu sana News Update.
Asante sana. Nashukuru sana.
Na mtazamaji, mimi sina la ziada, tukutane siku nyingine. Majina yangu naitwa Mansuri Jumanne, nilikuwa na Selina Mwakabwale ambaye ni afisa mawasiliano na uhusiano kutoka mfuko wa mawasiliano kwa wote UCSAF. Asanteni sana kwa piga picha yetu Jamali Sum pamoja na timu nzima ambayo tumekuwa nayo hapa. Hatuna la ziada, tukutane siku nyingine kwenye meza ya hoja kwa hoja. Lakini Gold Crest pia tunawashukuru sana kwa kazi nzuri na huduma nzuri ya sehemu ya kipindi chetu ambapo ndipo kimefanyikia hapa. Bye bye na kutakia siku njema.